Tumuombee dua, tutakuwa tuna dua ipi ya kumwombea yeye? Ila tutakuomba wewe Shekhe Said utuombee dua. Tunaamini kuombewa na dua na nyinyi itakuwa ni makubuli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Shekhe, niliwaambia tulivyokuja pale gorofani kwenye maktab, kwa mbele pale baharini tuliona kuna uzio umewekwa, miti imepandwa. Nikauliza sababu ya uwepo wa miti ile, nikaambiwa kwamba siku za nyuma hii bahari hii ya Hindi ilikuwa na kawaida kuja mpaka pale msikitini, mpaka madrasa pale, ikawa inatishia amani kwa vijana wanaosoma pale. Lakini namna gani tutajenga majengo ya kutosha ili ipatikane eneo la kujenga madrasa watu wasome dini? Almarhumu Said Sharif Muhammad Albidhi na Sheikh nani nimeambia nimeshamsahau, Sharif Haddadi Al-Haddad, walikwenda mpaka pale baharini.
Haddad.
Sasa kama nilisema uongo na nisema mbele yao tena, wanisahihishe kwamba walisema uongo, waliwadanganya, sio hivyo. Walikwenda mabwana wakubwa hawa, wakafika wanaiambia bahari, wakasema nayo lugha ile. Sheikh, sijui nitasema uongo, hebu naomba uwaambie walisemaje mpaka bahari ikahama, mpaka leo haijarudi tena pale. Tafadhali Sheikh, nikuombe uwaambie walisemaje, maana niliyasema wakayasikia, sasa sema mwenyewe. Naam.
Naam, kwa walisemaje hatujui lugha zao. Manake kuna lugha watu zungumza na Mwenyezi Mungu, kuna masema sema inna lillahi ibadan mata aradu arada.
Arada. Naam.
Mwenyezi Mungu anaowaja watu katika dunia, wanachotaka wao watu Mwenyezi Mungu ndo anakifanya. Kila anachokitaka mtu Mwenyezi Mungu ndo iko. Ni hadithi ya Mtume sema uleta mambo ya bid'a, ile kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa rijlahu alladhi yamshi bihi. Ni hadithi iko ya Mtume yasema kama kuna mtu amemtii sana Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu huwa ndio ana macho yake duniani ni ya mtu ule, masikilizi yake ya Mwenyezi Mungu ya mtu ule. Basi walikuja, sisi tulikuweko. Toa hiyo hadithi kumsadikisha Sheikh, sisi tulikuweko.
Naam.
Mimi nilikuwa ni mtoto mdogo hapo, kumbuka kama miaka 15 16 hivi, mtoto mdogo hapo. Basi wakaja wakaenda zao baharini, wakachukua kishali, hiyo kishali huitwa vipi, wakafinika, wakainama, wakazungumza, wakaika kijito, asema tosha, ishajenga ngome, isha nini.
Naam.
Maji hapo walipoweka ndio yanapokoma.